Mstaafu wa awamu ya tatu utatua katika ardhi ile, ardhi ambayo ndio alizaliwa. Anarudi nyumbani. Unajua kwetu sisi Wachaga ukifariki unatakiwa urudishwe nyumbani.
No.
Wanasema ukizikwa pengine popote, wanasema unakuwa umezikwa barabarani.
Naam.
Kwa hiyo anarudi nyumbani, anarudi pale ambapo safari yake ilianzia na safari yake inaenda kuishia pale, akienda kuwekwa katika nyumba yake ya milele.
Naam.
Na inagusa, inakaribia kugusa ardhi kabisa.
Imeshuka inaenda kutua, na hii ni helikopta ina uwezo wa hali ya juu ikiwa basi tuseme ndio hivyo hapo kama unavyoona zoezi muda si mrefu kutoka hivi sasa ndio imeshatua ama tuseme imefika katika uwanja wa ndege wa Masasi, na zoezi hili litaongozwa muda si mrefu kutoka hivi sasa na waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa akiwaongoza viongozi mbalimbali ambao wamejitokeza katika uwanja wa ndege wa Masasi, na si tu viongozi lakini pia wananchi mbalimbali wa wilaya ya Masasi na kwingineko ambao wamejitokeza kuangalia safari ya mwisho ya mpendwa wetu hayati Benjamin William Mkapa.
Imefika chini Anuari. Wananchi
Na hii sasa baada ya hapa zoezi hili likianza na wale maafisa wa juu kabisa wa jeshi wakiratibu shughuli zote hizi za kutoa mwili wa mpendwa wetu, wataelekea sasa Lupaso, na kuelekea Lupaso sasa kuna masuala mengine yataendelea, na inajongea katika sehemu ambayo sasa inapaswa. Unajua masuala kuna sisi tu kila sehemu unaweza ukatua, hapana, kuna sehemu inaelekezwa. Kwa hiyo sasa hivi sasa inajongea na imetua salama.
imetua salama, imefika salama pale, imeshagusa ardhi.
Imetua salama.
Hayati Benjamin William Mkapa amefika katika ardhi yake nyumbani kwake, ameingia, ndo imefika tayari Anuari Mkama,
Katika mazingira na mheshimiwa anafika hapa leo, tupo naye tunasema kiroho lakini si kimwili. Kumbuka eneo la Masasi ndo alikuwa mbunge wakati huo, enzi hizo Eliza ilikuwa ni wilaya, yani unawania wilaya si jimbo wakati huo enzi hizo, lakini baadaye ndo ikawa jimbo.
si jimbo kama hivi sasa.
Kwa hiyo leo ndo hivyo tupo naye kiroho, anafika hapa katika maeneo ambayo alikuwa ameyazoea sana, lakini ndo hivyo tupo naye kiroho si kimwili, na tayari imesimama. Bila shaka picha ambazo tutazipata kutoka hivi sasa ni zile ambazo zitakuwa zinaashiria kwamba sasa mwili utakuwa unashushwa na waziri mkuu akiongoza zoezi hili. Watanzania wapo katika majonzi, si tu Watanzania kama alivyosema mapema Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia dunia nzima. Tumeona waziri mkuu wa Burundi na akiri kuguswa, taifa lao likiguswa na msiba huu, lakini pia tumeona pia mataifa mengine, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Thabo Mbeki, huyu ni rais wa zamani wa Afrika Kusini, akikiri na kushtushwa sana na msiba huu. Amefanya kazi kwa karibu sana na hayati Benjamin William Mkapa katika masuala mbalimbali ya ukombozi, lakini pia baadaye kuleta kupinga ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini, na baada ya pale wakawa katika jopo la marais wastaafu ambao walikuwa wakialikwa katika mihadhara wakiongozwa na Olusegun Obasanjo akiwepo nao na marais mbalimbali, na mara zote walikuwa wakikemea masuala ya rushwa, lakini pia kutaka mataifa mbalimbali na viongozi wa Afrika waweze kuwasaidia watu masikini. Kwa hiyo hawa ni viongozi ambao wameguswa, wamempoteza kiongozi ambaye walikuwa naye katika mihadhara akitoa hoja ambazo si tu kwamba zilikuwa zina maono ya mbali, lakini pia hata zilikuwa zinalitetea bara la Afrika kupinga pengine udhalimu wa baadhi ya mataifa kibeberu ambayo yalikuwa hayana nia njema na Afrika na mataifa. Lakini naam, mlango sasa umefunguliwa Eliza.
Mlango umefunguliwa ikiashiria kwamba mwili wa hayati rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa unaenda kushushwa hivi sasa kuelekea katika makazi yake nyumbani kwake pale Lupaso. Naona wanajiandaandaa pale Anuari Mkama ili waweze sasa kushusha mwili ule kwa heshima na taadhima.
Katika helikopta ya kisasa na chopa ambayo ni uwezo wa hali ya juu, gari hilo hapo la kubeba mwili likielekea pale na kuweka, bila shaka utawekwa ndani ya basi hilo. Na hii ni helikopta ya kisasa kabisa ambayo kwa heshima imeweza kubeba mwili wa hayati Benjamin William Mkapa. Zoezi hili likiratibiwa na maafisa wa ngazi juu wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ, na kama tulivyokuambia viongozi mbalimbali pia wataongoza Tanzania wengine kupokea mwili.
Mpendwa wetu. Kinachoendelea hivi sasa ni gari hilo kusogea karibu na tayari wale maafisa wa Jeshi la Wananchi Tanzania kuweza kufanikisha hilo zoezi. Tuko mubashara, mwenzetu huko Masasi ni Paul Alphonse na wenzetu wengine, lakini huko katika kijiji cha Lupaso yupo Ana Mwasioke, na hautopitwa na jambo lolote mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, uwe hapa nyumbani lakini pia huko kwingineko. Tupo pamoja na wewe kuhakikisha kwamba tutakuonesha mpaka safari ya mwisho wa mpendwa wetu hayati Benjamin William Mkapa, ambaye miaka yake mingi aliyoishi duniani ametutumikia sisi wa Tanzania katika masomo yake kwa Tanzania.
Tangu alipomaliza masomo alianza kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo tutaona ni namna gani kwanza alikuwa anaielewa nchi ya Tanzania. Unajua uzuri ukianza uongozi mapema unakuwa unaelewa mambo mengi. Maana alikuwa yuko nchini anafanya kazi, anatoka anaenda kusoma kidogo, anarudi anapangiwa kwa balozi sehemu fulani.
Sawa sawa. Naam.
Kwa hiyo
Eliza naambiwa tujiunge na Paul Alphonse, yuko tayari hivi sasa, tufahamishe kabisa kinachoendelea pale katika uwanja wa Masasi, alafu sisi tutarejea tena hapo baadaye. Paul Alphonse, basi unaweza ukachukua matangazo haya na kutufahamisha kile ambacho kinaendelea huko.
Na mtazamaji wa TBC, hapa ni uwanja wa ndege wa wilayani Masasi ambapo tayari helikopta ya Jeshi la Wananchi wa Ulinzi wa Tanzania iliyobeba mwili wa marehemu Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa imefika hapa katika uwanja huu tayari kabisa na kupokelewa na kupakiwa katika gari maalum ambalo litausindikiza mwili huo mpaka katika kijiji cha Lupaso. Tunapozungumza hivi msikilizaji, tayari Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekwisha fika katika uwanja wa ndege na wakati wote ataungana na maafisa hawa jeshi kwa ajili ya kupokea mwili huo rasmi kuupakia katika gari na kisha safari ya kuelekea Lupaso itaanza. Zaidi ya waziri mkuu ni kwamba maafisa wengine waandamizi wa serikali nao pia wamekwisha fika hapa, wakiwemo mawaziri wamekwisha fika, lakini vile vile mkuu wa majeshi pamoja na mkuu wa jeshi la polisi nao pia amekwisha fika hapa. Mwili huo utatolewa katika helikopta hiyo na maafisa hawa jeshi, kisha utapakiwa moja kwa moja kwenye gari na safari ya kuelekea Lupaso itaanza. Hivi sasa kinachoendelea ni itifaki zile za kijeshi zikiendelea. Wakati huo huo kwa mbali itakuonyesha hivi punde tu kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa anajiandaa kusogea katika uwanja huu kwa ajili ya kupokea mwili huo. Mtazamaji, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika wilaya ya Masasi. Hapa tulipo ni uwanja wa ndege wa Masasi na kwa ajili ya kupokea mwili wa marehemu Benjamin William Mkapa. Na kama alivyokufahamisha tayari waziri mkuu alikwisha fika katika eneo hili akiwa ameandamana na maafisa waandamizi wengine wa serikali pamoja na viongozi wengine wa mkoa wa Mtwara pamoja na wilaya zake zilizopo katika mkoa huo kwa ajili ya kupokea mwili wa rais mstaafu Benjamin Mkapa. Vile vile inaonekana balozi Saif Ali Idi, katibu mkuu wa CCM Bashiru Ali amefika hapa. Waziri ofisi ya waziri mkuu Jenista Mhagama pia ameambatana na waziri mkuu katika kupokea mwili huu pamoja na viongozi wengine waandamizi tayari wamekwisha fika hapa, na zoezi ambalo litafuata hivi sasa ni kwa ajili ya kubeba mwili huo. Mwili huo utatolewa na maafisa hawa wa jeshi. Kumbuka tukio hili kwa kuwa kiongozi huyu alikuwa ni mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu wa tatu, hivyo basi shughuli zote ama itifaki zote ni zile za kijeshi. Na sasa waziri mkuu anapewa maelezo na mmoja wa mameja jenerali waliofika hapa ambao ndio waliopokea mwili wa marehemu kwa na ni maelezo tu ambayo waziri mkuu anapokea na kisha kutambulisha baadhi ya viongozi waliofika hapa walioambatana naye katika msafara huu kuelekea Lupaso.
Ni msiba mzito kwa Tanzania, mji wa Masasi ukiendelea kukumbwa na simanzi pamoja na majonzi, vikundi vikundi vya watu vikionekana katika baadhi ya maeneo vikionyesha kabisa dhahiri kwamba vimeondokewa na mtu muhimu kabisa. Na mtazamaji, waliojipanga hapo ni maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Ulinzi wa Tanzania kwa ajili ya kubeba mwili wa Rais mstaafu Benjamin William Mkapa, tayari kabisa kuingiza katika ndege na kisha safari ya kuelekea Lupaso. Naam, tayari kabisa maafisa hao wakijiandaa kwa ajili ya zoezi hilo la kumpokea Rais mstaafu Mkapa ambaye ni kwa asili ndiye mwenyeji hasa wa eneo hili na sasa anarejea nyumbani mahali alipozaliwa, mahali alipokulia na kuanza elimu yake ya msingi hapa na hata sekondari. Na maandalizi yote yanazidi kuwekwa sawasawa ili shughuli hiyo iweze kufanyika kama ilivyopangwa. Na mtazamaji, maafisa hawa wa jeshi sasa wanabeba jeneza hilo la mwili wa marehemu Mkapa tayari kwa ajili ya kuelekeza katika gari maalum ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kusindikiza mwili wa marehemu Mkapa kuelekea katika kijiji cha Lupaso, na bebwa na maafisa ni makanali wa Jeshi la Wananchi wa Ulinzi wa Tanzania wakisindikizwa kwa karibu kabisa na mabrigedia kwa ajili ya kazi hii. Gari maalum limeandaliwa na Jeshi la Ulinzi kwa ajili ya kusafirisha mwili huu ambao utapita katika baadhi ya barabara maalum zilizoandaliwa kuelekea kijijini Lupaso. Wakati huo huo, bado watu wengine wakiendelea kuwasili, wananchi waliopo katika maeneo ya jirani pia wamefika kwa wingi katika eneo hili, na vile vile maafisa wengine zaidi wakiendelea kuwasili wa chama na serikali kwa ajili ya kukamilisha itifaki hii muhimu kabisa ya safari ya mwisho ya Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Naam, taarifa ambazo zimetolewa hapo awali ama mapema hii leo ni kwamba mara baada ya mwili kuwasili hapa utaingizwa katika gari hili na moja kwa moja utaelekea kijijini Lupaso, na kutoka kuna ibada fupi katika parokia ya Lupaso iliyoanzishwa mwaka 1939 ikiwa ni mwaka mmoja tu baada ya marehemu Mkapa kuzaliwa, na alibatizwa katika parokia hiyo, na hivyo wanaparokia wameona ni jambo muhimu kwa wao kumwaga mwenzao ambaye amekuwa akishiriki nao kila wakati anapofika katika kijiji cha Lupaso. Na hilo ndilo gari maalum ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kubeba mwili wa Benjamin William Mkapa ambao tayari umekwisha wekwa katika gari hilo tayari kabisa kwa safari ya kuelekea Lupaso. Na mtazamaji, ama kwa wale waliopo katika mji wa Masasi wanaweza kujipanga katika barabara ya Masasi Tunduru, mahali ambapo mwili huo utapita, ikiwa ni njia ya kwanza kabisa, kisha utakatisha katika mojawapo ya barabara katikati ya mji ambayo tutakufahamisha hapo punde tu kwa ajili ya kuelekea kijijini Lupaso. Sasa taratibu za mwisho zikiwa zinakamilika katika kijiji, katika wilaya hii ya Masasi, watu maelfu wamejitokeza kwa ajili ya kupokea mwili huu, wakiwepo wafanyakazi mbalimbali, lakini vile vile wananchi wanaoishi jirani na eneo hili. Mbali na hao pia wamejitokeza wanafunzi wa eneo hili la Masasi, karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Masasi. Na wakati wote kuanzia hivi sasa ni kwamba msafara huo utaanza, na hawa ni baadhi tu ya watu Walijitokeza wakiwemo wanafunzi ambao wamesimamisha hata shughuli zao ama ratiba zao za masomo kwa ajili ya kuaga mwili wa mpendo wao kwa ajili ya kuupokea na hatimaye kusema kwa heri, kwa heri mzee. Naam, matangazo haya mtazamaji yataendelea kukufahamisha kile kinachotokea kuanzia katika uwanja huu wa ndege hadi kuelekea kijijini Lupaso, na tutakufahamisha pia kile ambacho kinaendelea mahali ambapo pameandaliwa kwa ajili ya shughuli nzima ya maziko hapo kesho ambayo itahudhuriwa na viongozi waandamizi wote wa serikali, Rais wa